Zake hizo Maulid Baraka wa Kitenge, nawe vile vile jiandae kwa ajili ya kuja kutupa ushuhuda wako juu ya hiki ambacho tunakifanya hii leo. Karibu Salehe.
Habari za jioni, mabibi na mabwana. Mimi sikuwa nimejiandaa kuongea, nilikuja kushuhudia nafikiri niseme mkataba mkubwa wa kihistoria katika suala la na bahati mbaya sana ambacho nimekiona, sijaona kama Simba mmejivunia sana mkataba huu mkubwa, na klabu ya Simba imekuwa ni mfano kwa klabu za Tanzania kuanzisha mambo ambayo watu wengi sana wanayafuata, lakini bahati mbaya kwa sababu tumekuwa na kipindi cha mitandao ya kijamii mingi na watu wamekuwa wakipata nguvu kwenye mitandao ya kijamii, mara nyingi sana wamekuwa wakijaribu kuonyesha Simba haifanyi lolote. Bahati mbaya sana Simba wamekuwa wapole sana, hawataki kueleza au kusema kile wanachokifanya kwamba ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwamba mkataba wenu ni mzuri sana, kwa maana ya kuonyesha klabu ni kubwa inakubalika, kwa sababu unaweza ukaniambia klabu gani imeingia mkataba mkubwa wa jezi kama huu. Mimi nilikuwepo toka kipindi kile Kassim Dewji anaanza, kuna jezi zilikuwa zinaendewa Egypt, Misri. Kipindi hicho kulikuwa hakuna timu yoyote ambayo ilikuwa inapata jezi nzuri zaidi ya Simba. Nakumbuka baadaye Kassim Dewji akaenda akaingia mkataba na timu ya kuleta jezi kwenye ligi kuu. Lakini kwangu mimi naona ni kati ya watu ambao kama alivyosema Ahmed, ameanzisha hii safari, mbali na ile safari yake ya kwamba mimi naamini ni mmoja wa katibu mkuu bora kabisa wamewahi kutokea kwenye soka la Tanzania, ambao pia mnapaswa kujivunia nyinyi kama wana Simba. Kwa hiyo niwapongeze na niupongeze uongozi wa Simba. Na bahati mbaya sisi iliyopo sasa hivi, kila unaposema kizuri cha Simba unaonekana ni mtu mbaya. Watu hawataki kufanya vitu vizuri, badala yake wanawakataza kufanya vizuri waonekane hawafanyi kitu kizuri. Ungeniambia nitoe ushauri, ningesema Simba sasa, wakati msimu ujao mna mpango wa kutengeneza timu, na washauri mjivunie sana klabu yenu, kwa sababu kwa sisi tunao kama hivi karibuni mliona watu wamesafiri, sijui nafikiri ni Algeria na South Africa. Mimi kama ni mara chache, nafikiri labda mara 40. Watu wamekwenda muda mchache tu wameshaanza na kutukana watu. Unapokwenda nje ya Tanzania watu zaidi wanaizungumzia Simba, hakuna klabu wanayoifahamu. Nilikuwa na group la waandishi bora zaidi wa Afrika, nilisafiri kwenda Morocco na tukafanya ziara kwenye miji saba ya Morocco ndani ya siku 15. Ulikuwa umeteuliwa waandishi wote bora, na mimi namshukuru Mungu ndiye mwandishi pekee nimepiga kura za shirikisho la soka la kimataifa FIFA kwa misimu mitatu mfululizo. Lakini watu wote walikuwa wananiuliza Simba kwamba katika timu bora zaidi wao wanaijua ni Simba, wanapozungumzia wanasema Simba, lakini Simba naona hamjivunii timu yenu. Kwa hiyo unge mkono uongozi wenu, musapoti, kwa sababu kwenye mpira kuna ushindani na ushindani wakati mwingine kuna kushinda na kushindwa. Lakini nilikuwa na nyongeza kidogo kwa sababu mmenipa hii nafasi. Unajua mimi nimeripoti mpira kwa timu zote na nimepata bahati ya kusafiri na timu zote. Muulize mtu yeyote kwa waandishi wa zamani, nafikiri kati mimi nilipita naye mtaani sana ni Maulidi Kitenge. Watu hawakujua Maulidi Kitenge alikuwa mwandishi wa gazeti inaitwa nini? Kabla ya Asili. Mimi nimeanza naye akiwa Majira, ile gazeti la mchana inaitwa nini? Sasa mtaani nilikuwa napita naye Kitenge. Watu hawajawahi kujua kwamba alikuwa ni mwandishi wa magazeti kabla ya kuwa mwandishi wa mtangazaji wa redio.
Ulikuwa ukisafiri na Simba, treatment ambayo unapata mwandishi wa habari ni tofauti sana na unaopata ukisafiri na timu nyingine. Wakati fulani mimi nilitaka kugombana na meneja wa timu, tumesafiri na timu tunatoka, sio Simba sasa, na si hiyo timu mimi siwezi kuitaja. Tunatoka hapa Tanzania, tumefika Doha, tumelala. Wakati wa kwenda kupakua chakula, meneja akanifuata akaniambia unapakua chakula cha timu. Nimekamwambia mimi chakula hiki ni cha airline, sio cha timu. Unaona mwandishi, umesafiri na timu, watu wanakuzuia kula. Lakini Simba ukisafiri na timu mwandishi, wewe ikiwezekana wakati mwingine unaanza kula kabla ya wachezaji. Wanataka kukuonyesha mwandishi treatment yao ilivyo na ule uungwana wao. Kwa mimi naamini kabisa kwamba kuna kitu watu wanaweza kujifunza kwa Simba. Lakini ombi langu lilikuwa ni moja pia kwa uongozi wa Simba wakati ninawapongeza kwenye hili kwamba ninaomba mtoe nafasi kwa waandishi, kwa sababu nimesikia hivi karibuni kumekuwa kidogo kuna shida, waandishi wetu tunaotuma sisi tunakuwa tuko ofisini wanapata shida kwa sababu kuna watu wanajiita special team. Msinisikitikie kwa sababu mmenipa hii nafasi. Niombe kidogo kwamba mwalinde waandishi wetu, kwa sababu wengi wanakuja kwa lengo ya kuzungumza yale mazuri ambayo Simba wanakuwa wanayafanya, kwa sababu sisi tunaamini klabu ya Simba na mambo mengi na watu wanaweza kujifunza. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hatua mliofikia, lakini msisitizo wangu huo ni ule ule. Timu yenu inafanya vizuri sana. Pasi milioni, kakaangu Mzalamu, Dr. Azam, Isa Azam, lakini pia dadangu K na Agi ni kati ya, naweza nikasema ni mfano wa Simba ambao wanaifanya kazi yao vizuri sana. Narudi tena kwenye uongozi, waungeni mkono kwa sababu wakati mwingine wanasafiri kwa fedha zao na wanaacha familia zao kwa ajili ya timu hii. Kwa hiyo uongozi wafikirieni muwaunge mkono hawa watu. Mwisho kaka Salim, niseme na kuunga mkono na waunga mkono sana Simba sababu naamini wako kwa ajili ya mpira wa Tanzania na mnatuletea kubwa. Mimi sio muoga wala siogopi watu kunisema chochote. Fanya vizuri, mimi nawaunga mkono. Lakini mwisho niseme mmenifurahisha sana kwa sababu nilisikia nyinyi hampatani na niliona kwamba itakuwa vigumu kumuona hata Swedi Nkwabi hapa au Kassim Dewji, lakini wako hapa. Nafikiri waliosema hivyo mmewavua nguo. Asanteni sana.